Ni zoezi endelevu na wakati fulani lazima utumie approach tofauti tofauti ili kazi hiyo uweze kuimaliza vizuri. Huwezi kuwa na utaratibu mmoja na mpango mmoja ukamaliza. Sasa iko namna hii. Tutakuwa na kampeni ambayo tutaigawa kwenye maeneo makubwa matatu. Moja ni kama leo tunapanda miti kwenye taasisi za umma, hospitali, mashule, kwenye ofisi za umma, ofisi za kata, za vijiji na mambo mengine, ambazo shughuli hizo zitaongozwa na waheshimiwa madiwani na wenye viti wa serikali. Watu wa establish mashamba ya miti. Mkikaa kwenye vikao vyenu, kama mnaona kuna eneo liko wazi mnataka liwe hifadhi ya miti, mnalitambua alafu mnatuambia, sisi tunawasaidia kuleta miti ili miti iweze kupandwa kwenye maeneo hayo. Unapoona mashamba ya miti yako sasa hivi mengi mnaita msitu wa kijiji, msitu wa asili. Walitokea watu zamani ambao walikuwa na maamuzi na wakaamua kupanda. Na unajua sasa hivi kuna kitu kinaitwa hewa ya ukaa. Kwa hiyo upandaji wa miti ni biashara pia, japokuwa sisi naona kama bado hatuielewi vizuri, lakini wenzenu wilaya jirani ya Mbulu wanapata hela nyingi sana kwa kutumia utunzaji wa misitu na namna ambavyo inasaidia kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Lakini la mwisho ni kupanda mti kila mmoja kwenye kaya yake. Kwa hiyo hili tutaendelea kuhamasishana, lakini kwa sababu leo tumeonana, niseme kila mtu kwenye nyumba yake hakikisha umepanda angalau miti miwili mitatu kwenye maeneo ambayo unaona yanafaa kupanda miti, kwa sababu pia sio vizuri upande mti alafu ukaja ukaukata baadaye, kwa sababu mti ni rasilimali unaomwagilia na nini, na hii miche ni ina gharama, tunaitafuta kwa kutumia fedha zenu. Kwa hiyo kila mtu nyumbani kwake pia atambue na atengeneze maeneo ambayo anaweza akapanda mti ili na yeye awe sehemu ya kuitikia wito wa serikali wa kupanda miti milioni 1.5. Tutaendelea kuwasiliana sana kwa sababu ni zoezi ambalo liko kwangu na tutatumia approach nyingi mpaka kuhakikisha tumetimiza agizo la serikali la miti milioni 1.5. Kwa hiyo na nyinyi baada ya kukutana leo, mtendaji wa kata zunguka kwa kupitia watendaji wa mitaa, uniambie unataka miti mingapi, tukuletee uisambaze, na tutakusambazia sisi mpaka kwenye mitaa. Alafu kwenye ofisi za mitaa nyinyi mtakuja kuichukua wananchi, kila mmoja akapande mti nyumbani. Tutumie dirisha hili kwa sababu bado mvua zinanyesha, zitakupunguzia muda wewe wa kwenda kuuchunga mti na kuumwagilia sana. Ukipanda mti wakati wa jua kali unabidi uwe nao karibu sana kuumwagilia. Lakini sasa hivi kwa sababu mvua kidogo inanyesha, utamwagilia kidogo, lakini mvua pia itakusaidia. Si ndio jamani? Lakini nawashukuru sana kwa wajibu wenu wa kizalendo wa kuja na kujitoa leo asubuhi kuja kufanya shughuli hii ya kizalendo. Kama nilivyosema, tunatumia approach tofauti tofauti. Leo tulikuwa na wahamasishaji, yuko kada wenu hapa Aminata ambaye anashughulika na mambo mengine ya entertainment, ana kundi lake ambalo amekuja nalo kwa ajili ya kusaidia kuhamasisha, alimradi tumalize miti milioni 1.5.
Kingine tumekuja hapa kushiriki hili zoezi pamoja nanyi kwa sababu mazingira ni muhimu katika jamii yetu. Yaani tunatakiwa tutunze mazingira ili mazingira na yenyewe tutunze. Tunatakiwa tupande miti kwa wingi kwa sababu kwanza miti inatuletea hewa safi, vimvuli na vitu vingine vingi. Kwa hiyo tunaendelea kuwahamasisha wananchi kuendelea kupanda miti kwa wingi ili tupate hewa safi.
Kwa majina naitwa Radhia Tutokasi, ni Miss Tanzanite Manyara 2022, first runner up. Tuko hapa siku ya leo kuhamasisha zoezi hili la upandaji miti ili kuboresha zaidi mazingira yetu. Kama tunavyojua, mazingira tunayoishi yanapaswa kuwa yenye uhai. Hivyo upandaji miti ni zoezi linalosababishia mazingira hayo kuwa bora zaidi. Hivyo tunawahamasisha wananchi wote wa wilaya yetu na mkoa wetu kwa ujumla, tujitahidi wote kupanda miti kwenye nyumba zetu na mazingira ili kutunza mazingira. Asante.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Abramani Hussein Kololi, diwani wa kata Maisaka, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Babati. Awali yote ni kushukuru mkuu wa wilaya kuja kushiriki zoezi hili pamoja na mamisi Tanzanite wameshiriki hapa. Kwa mimi niwapongeze sana. Lakini pia niwapongeze nyie mliovunja shughuli zenu, mmeitika kwa ajili ya kuja kupanda miti. Nyie wachache mliojitokeza, na hakika kesho mbele ya Mwenyezi Mungu mti ukikua na wewe utakutunza. Kwa sababu kesho yetu hatujui. Lakini niseme Kutokana na kushiriki kwenu hii wito huu sasa, naomba muendelee sasa na nyie kupanda miti kwenye maeneo yenu. Niseme tu kwamba tutafanya tu utaratibu sasa, tutaitisha mkutano wa mtaa, alafu tutawaletea miti kwenye eneo lenu. Tutawaletea miti kwenye eneo lenu, lakini kwa sababu ya kufika kwenu leo hapa, ile miti iliyokuwa pale, nileta miti iko pale mkuu wa wilaya. Kila mmoja aondoke na mti mmoja akaupande nyumbani kwake leo. Na kisha na utunza na wengine ambao hawajapata basi tutaendelea na zoezi hilo kwa kata nzima ya Maisaka, lakini na maeneo mengine kwenye halmashauri nzima ya Babati mji pamoja na wilaya jirani. Kwa hiyo niseme mkuu wa wilaya nakushukuru sana.
Asante sana.
Karibu sana, hii ndio kituo chetu cha afya kama unavyoiona.
Asante.
Wananchi hao wana furaha sana.
Inaendelea vizuri. Hongereni sana kwa kazi nzuri.
Hata hivyo hawajapata taarifa wote kwa pamoja, lakini kwa kushtukiza wakasema wafike tu waje kuunga mkono. Asante sana mkuu wa wilaya.
Asante sana. Na kituo chenu hiki mwezi huu kitaanza kutoa huduma eh? Nilikuwa na mganga mkuu jana, tunamalizia furniture kidogo na nini, lakini upande wa OPD na maabara kufikia tarehe 1 mwezi wa 3 kitakuwa kimeanza kutoa huduma. Jamani, basi tuendeni kwa mwenyekiti pale nani eh?